Baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala aliyetukusanya katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika wakati mtukufu kama huu baina al-maghrib wal isha. Na kwa wale ambao kwamba wamesahau kutia nia ya itikafu wapatilize. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'mati al-iman, walhamdulillah ala ni'mati al-islam, walhamdulillah ala ni'mati al-ukhuwa fillah. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi maarufu, hadithi ya sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu sampuli saba ambao kwamba watawekwa chini ya kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Akawataja Mtume sallallahu alaihi wasallam watu sampuli saba. Katika hao akasema warajulani, na watu wawili, tahabba fillah, wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, hilo ndilo lililojumuisha na ndilo lililofarikanisha. Yani si maslaha ya kidunia, bali ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kimahesabu 6 na 2 ni 8. Kwa lugha ya hesabu 6 ukiongeza 2 ni 8. Ametuambia saba kwanza, watu sampuli saba, akataja 6, kisha akataja warajulani. Za 6 ukiongeza 2 ni 8. Mbona Mtume hakusema thamaniyatun, akatuambia sab'atun? Maulama wanatuambia kwa sababu ya kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wakahesabika kama mtu mmoja. Ni watu wawili lakini wakahesabika kama mtu mmoja, yani roho moja katika miili miwili. Na Mwenyezi Mungu atudumishie mahaba kati yetu na ndugu zetu, mashaikh zetu. Nikisema mimi ni kama alivyosema Sheikh Muhammad, na nikisema Sheikh Muhammad ni kama alivyosema mimi. Na tumekuja hapa kwa hakika kutasharafu kumsikiliza yeye. Na ikiwa nimetangulia kukaa mimi ni kwa sababu kumwandalia mazingira ili aje atupe fawaid adhimu zile ambazo kwamba ametupangia. Qari ametusomea ayati katika Surat al-Fath zinazomhusu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muhammadur Rasulullah ila akhir al-ayat. Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala katika kumsharifisha nabii wake amemtaja katika Al-Qur'an al-Karim mara nyingi, mara 2672, mara 2672. Na hakumtaja tu kwa jina, bali ametaja mpaka viungo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alam nashrah laka sadrak, katajwa kifua cha Mtume. Alladhi anqadha dhahrak, katajwa mgongo wa Mtume. Wa innama yassarnahu bilisanik, katajwa ulimi wa Mtume. Vile vile akasema nazalahu ala qalbik, katajwa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala takhutuhu biyaminik, katajwa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul udhun khairul lakum, ikatajwa sikio la Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wala ta'du ainaka anhum, katajwa macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Za kiumbe ambacho kwamba kutajwa mpaka viungo vyake katika Qur'ani ya kutosha kujulisha ni kiumbe sampuli gani na manzila yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Muhammadun Rasulullah. Nitazungumza kwa dakika chache ili nimwachie majali shekhe letu na ndugu yetu mkubwa Fadilatu Ustadh Muhammad. Muhammadur Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutajwa kwa jina katika Al-Qur'an Al-Karim isipokuwa mara 4. Na hakuna jina tukufu kama jina la Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hakuna jina liloenea kwa wingi kama jina la Muhammad. Kuna baadhi ya maeneo kama Faiz, tukienda kwa mfano pande za Malaysia, Indonesia, jina lolote laanza na Muhammad. Muhammad Zaki, Muhammad Latif, Muhammad, kwanza lazima kuwe kuna nini? Jina la Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muhammad ni jina lenye herufi 4, mim ha Muhammad, jina lenye herufi nne. Maulama watuambia harat albariyatu fi wasfi arba'i ahrufin haul haya wadalu walmimani. Wameshindwa wanadamu kueleza ama kuzisifu herufi nne hizi, ha na dal na mimu mbili, shindwa kabisa. Namna utakavyozieleza utafika sehemu yale aliyosema al-Imam An-Nabhani, sif wamdah wazaki washrah wabaligh waliyuinka almasami'u albulagha'u famuhalu bulughuka alhadda mahma qulta aw shi'ta min uluqin wa sha'u law raqa alalamuna kulla thana'in fihi mahma ala wa ala thana'u lada'atuhum ila al-amami ma'anin arrafathum anna al-jami'a wara'u. Wala utakavyomweleza mwisho utajipata bado uko nyuma sana, masafa ni marefu uko mbele. Lada'atuhum ila al-amami ma'anin arrafathum anna al-jami'a wara'u. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumchagulia mtume jina la Muhammad haikuwa sudfa. Kwanza tutakana tufahamu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana majina mingi, wa kathratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Majina yakiwa mingi yanajulisha utukufu, yanaitwa majina kama yale. Na katika waliofikisha idadi kubwa ya kutaja majina ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam ni al-Imam Jaafar al-Kittani, Jaafar bin Ahmad al-Kittani katika kitabu chake Al-Bahru Az-Zakhir fi asma'i sayyidil awaili wal awakhir, ametaja zaidi ya majina 4000 ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Bahru Az-Zakhir fi asma'i sayyidil awail wal awakhir. Lakini pamoja na kuwa na majina mingi, hakuna jina lilochukua nambari moja kama jina la nani? La Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na hajaitwa mtu kabla yake kwa jina la Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiliangalia vizuri jina la Muhammad utapata lina herufi nne tumesema, na lafdhul jalala vile vile lina herufi nne. Allah, jina la Allah lina herufi ngapi? Nne. Na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam lina herufi nne. Lafdhul jalala utapata kuna harufi ya tatu ni mudhaaf, Allah, na Muhammad pia harufi ya tatu utaona ni mudhaaf, ina shadda. Muhammad katika miza zake wanatuambia maulama ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusanya katika hili jina kati ya hurufu alwasl na hurufu alqat. Katika herufi zile kuna zile zinazoshikana na herufi zingine baada yake na kuna zingine hazishikani. Mim yashikana na herufi baada yake, ha yashikana, lakini dal haishikani na herufi. Wakatuambia maana yake ni kuwa wasalahu bihi wa qata'ahu 'anil nas, Mwenyezi Mungu amemuunganisha naye akamkata na waja na viumbe. Ukiangalia Muhammad utapata kuna harfu ambayo kwamba toka katika makhraj ya shafataini. Kuna makharij hizi hurufu zingine zatoka kwenye lips, zingine zatoka kwenye ulimi, zingine zatoka kwenye koo. Sasa mim yatoka wapi? Hapa. Na ha inatoka katika halq, katika koo, na dal inatoka katika ulimi. Unajua maana yake? Maulama wanatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tumtaje mtume kwa makhariji zote, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bi abi huwa wa ummi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana utaona adati za baadhi ya sehemu namna walivyokuwa na heshima na jina kama hili. Kwa mfano ukienda Uturuki, likitajwa hili jina utaona mtu anaweka mkono kwenye kifua, kana kwamba anakuambia hapa ndipo napokaa katika moyo. Ukienda Moroko kwa mfano, huwezi kumsikia mtu anaita jina hili hivi hivi bila kusema Sayyid. Utasikia Sidi Muhammad. Yaani hata kama ni mtu wa kawaida tu, jina lake ni hilo, hawezi kumuita hivi hivi, anamuita Sidi Muhammad, yani Sayyidi. Sidi kwa maana ya Sayyidi, bwana wangu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Moja katika maulama wa lugha waliosherehesha Alfia ya Imam Malik, Al-Maliki anasema walikuwa wanatofautisha pande za Moroko katika kutamka jina hili kwa mtume na si kwa mtume. Yani ambaye kwamba si mtume, yani mtu wa kawaida akipewa hili jina anaitwa Muhammad, kuna tio fatha kwenye mim, sio mu, Muhammad. Wengine akitamka Mahammi, sawa kwa fatha ya mim ya pili ama ya kasra, lakini akitajwa mtume huwa ni Muhammad. Kwa nini?
Ili asije mtu akakosa heshima na jina la Mtume kwa mtu wa kawaida, kwa sababu mwanadamu wa kawaida anaweza kukosea na anaitwa Muhammad, mara ukaanza kulikosea heshima jina kama lile. Kwa hivyo akawa anatofautisha. Subhanallah, tukisoma maneno kama haya ndio tuaje kukumbuka, na huku kwetu utasikia mtu aitwa Moha, mara si Modi. Kama ni sharafu mtu kuitwa kwa jina lake ama jina lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pengine lengo lilikuwa ni kama hilo, asije mtu akakosea heshima jina la Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, afwan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomtukuza mtume wake, hata sisi wanadamu ametuumba katika shakli ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi wanadamu, wewe ukilazwa basi ndio Muhammad kwa khati ya riqa ya Baghdadi. Ukiangalia zile khati za riqa ama ruqa za Baghdad, ukiandika Muhammad utaona ni kama mwanadamu amelazwa. Mimi ya kwanza ndo kichwa, na ha ndo mikono juu ya kifua, na mimi ya pili ni tumbo, na dal ni miguu. Yaani mpaka mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba katika shakli ya Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hapa kunaweza kuja ishkali, mtu pengine atasema lakini huyu si yuadhibiwa katika moto, na Mwenyezi Mungu ametuambia makana Allahu liyuadhibahum wa anta, aiangalie vizuri, wa anta fihim, na wewe uko ndani, yani wewe wao ile shakli yako katika shakli ya Muhammad, wewe uko ndani yao. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu hawaadhibu na mtume uko ndani yao, si kuna kufaru watakaokwenda kutiwa katika moto wa Jahannam na wako katika shakli ya Muhammad. Ni vipi hili? Jawabu utalipata katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu akizungumzia watu wanaotiwa motoni akatuambia fakubikibu, watakunjwa kunjwa hivi kama shakli ya mpira, fakubikibu fiha, watakunjwa kunjwa shakli ya mpira kisha ndio katika moto. Yani hutiwi katika shakli ya Muhammad, kunjwa kunjwa, toke katika hii shakli, sababu shakli ya Muhammad si ya kuadhibiwa. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa jina hili tumesomewa katika Suratul Fath, na munasaba ulioko ni kwa fathi huwezi kuipata bila kupitia kwake. Huwezi kupata fathi si katika dini yako la dunia yako la akhira yako isipokuwa kwa kupitia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio maana ukiangalia ule mpangilio wa sura za Al-Qur'an Al-Karim utaona kuna Surat Muhammad, kisha kuna Suratul Fath, kisha kuna Suratul Hujurat. Ule mpangilio haukuja hivi hivi kiholela holela, una maana yake. Surat Muhammad kisha Suratul Fath, kana kwamba Mwenyezi Mungu atupa ishara kuwa anayetaka fath kwanza simama katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisimama katika mlango wake fathi utaipata. Ukishaipata fathi, nini kinachofuatia? Suratul Hujurat, vyumba vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ukisimama katika mlango wake ukapata fathi, utaingizwa ndani, ubaki nje. Na tofauti kubwa kati ya walioko nje na walioko ndani. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Wale walioko ndani ya vyumba wengi wao hawana akili. Sasa walioko ndani walioko nje wako sawa? Hawako sawa, unaelewa? Usimama katika mlango wake, upate fathi, uingizwe ndani. Hakuna chochote kile. Yule mmoja anasema anta babullahi fa ayu mri'in ata min ghairi babika la yadkhul. Wewe ndio mlango wa Mwenyezi Mungu, yoyote atakayekuja kwa mlango sio wako hawezi kuingia. Hata Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi asema baada ya kutaja ayati zile zenye kutaja Mungu na Mtume, atiu Allah wa atiu rasula, stajibu lillahi wa lirasuli, aminu billahi wa rasuli, zenye kutaja Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema fi hadha wa ghairihi bayanu litalazumi alhaqaini wa anna jihata Allahi wa rasulihi jihatun wahida lianna al-ummata la tasilu ma bainaha wa baina rabbiha illa an tariqihi sallallahu alayhi wasallam la tariqa lahu ghayrahu wala sababa lahu siwa. Asema hii inajulisha kwa upande ni mmoja na huwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe mlango upite kwenye mlango wake ndo utaweza kuingia. La tariqa lahu ghaira, hauna njia nyingine, wala sababa lahu siwa, wala hauna sababu nyingine. Kwa hivyo alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kwamba ametujalia katika ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mzungumzaji anayekuja ni Ustadh Muhammad. Mwenyezi Mungu ampe umri na afya, kwenda kuandalia mazingira Uwanja pale alipokosa kosa ndugu yake, mdogo wake, mwanafunzi wake atamweka sawa, pale alipopata basi ataniombea dua inshallah. Tafadhali ustadh.
Wakati mwingine unaona, kwa sababu ukiweka chini, ukiweka kwa screen kama mtu anakuangalia hivi, sawa, unahakikisha kamera iko eye level na mtu, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Tushukuru pia Mwenyezi Mungu kutuafikia tukaweza kukutana na msafara unaongozwa na ndugu yetu Ad-Doktor. Tulifurahi tuliposikia kwamba sote tuja kukutana hapa, na tulikubaliana katika gari kuwa mzungumzaji awe Dr. Mbarak. Tulikubaliana mimi, Sheikh Anwar na Ustadh Mahmud kwamba tukikutana hapa basi mzungumzaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho awe Dr. Mbarak, kwa sababu kama ambavyo nyinyi mna hamu ya kumsikiliza na sisi pia tuna hamu ya kumsikiliza. Na tukampa kazi Sheikh Anwar amjulishe, lakini nafikiri Sheikh Anwar hakupiga simu, hakumwambia kuwa jamaa wameafikiana mzungumzaji ni wewe. Kwa hivyo umetukosea Sheikh Anwar. Leo ungempa salamu zifikisha, sisi tungekuwa tupata faida, lakini umma wote huu umeunyima faida kwa sababu hukumfahamisha doktor kwamba sisi twaja hapa na anzifikisha salamu. Nimeambiwa salamu anzifikisha, lakini tawadhu ya doktor ndio ambayo kwamba imemfanya atupe nafasi na sisi tuzungumze. Na fa'ati kulla dhi haqqin haqqa, kila mwenye haki mpe haki yake. Ndugu yetu Dr. Mbarak, pamoja na kwamba kiumri sisi tumemshinda kidogo, na katika haya masala kidogo tumetangulia, manake tumeanza kusomesha ikiwa yeye bado yuko Ustadh Badru yuwasoma, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuinua amtakaye kwa namna atakayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuinua na amefikia mahali sote tumhitajia yeye. Akizungumza mahali twafaidika, akizungumza lazima tutaondoka na faida fulani. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu Waislamu, mimi kuzungumza si kwa sababu labda nina elimu nyingi kumliko yeye doktori, Yangu mimi na doktor ni kwamba labda mimi nakaa nasomesha somesha kidogo, lakini hii kazi ya da'wa, kuzungumza na watu, doktor yeye ana uhodari nayo zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu atuafikie tuzungumze machache ambayo kwamba yataleta faida kwa mzungumzaji na wasikilizaji. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hivi vitu huja vikapigwa na kutu. Mwenyezi Mungu amejalia huu msikiti una rangi nzuri, lakini huja wakati ile rangi ikawa ni kama imepayuka kidogo, kwa hitajia tena rangi nyingine, msikiti ukaregelewa ukapigwa rangi. Mazulia haya pamoja na uzuri wote tunauona, lakini yakitumika baada ya muda huonyesha kwamba yameanza kuchoka. Lazima tena wenye kusimamia msikiti washughulike kuhakikisha kuwa kumekuja zulia jingine ambalo kwamba litatumika. Hata hizi silaha, kwa mfano kisu, upanga, chuma chochote, hivi ni vitu baada ya muda huja vikaingiwa na kutu, na vinapoingiwa na kutu vyahitajia vitu hivi vinolewe na visafishwe mpaka ile kutu yake iondoke. Namna hiyo hiyo moyo wa mwanadamu huja ukashikwa na kutu. Ikiwa msikiti au nyumba rangi yake huja ukaiona imechoka, ukahitajia kuibadilisha. Zulia hili huja ukaliona limechoka, ukahitajia kulibadilisha. Kisu, chuma, chochote katika nyumba huja ukakiona kimebadilika rangi, ukakihitajia kukifanyia mabadiliko mpaka kipendeze. Basi namna hiyo hiyo na huu moyo wa mwanadamu kimaumbile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia, wakati mwingine huja ukafanya kama kupigwa na kutu. Namna mwanadamu anavyoishughulikia nyumba yake, namna mwanadamu anavyoshughulikia vitu vyake, vikichoka akavitengeza, namna hiyo hiyo mwanadamu moyo wake kuna dharura ya kushughulikia mara kwa mara, ili moyo kama ule usipigwe na kutu, kwa sababu moyo wa mwanadamu ndiyo mahalu nadhari Rahman, mahali ambapo Mwenyezi Mungu yamwangalia mwanadamu, huangalia moyo wa mwanadamu kwa namna gani. Na ili mwanadamu autengeze moyo wake mara kwa mara, yamlazimu mwanadamu ashikane na mambo matano. Mambo matano leo mwanadamu atashikana nayo biidhnihi tabaraka wa taala, kama walivyotaja wanazuoni, kama alivyotaja Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Mambo matano mwanadamu akishikana nayo, huu moyo wake hautoshikwa na kutu. Na mwanadamu akiyaacha haya mambo matano, moyo wake utafikia wakati utashikwa na kutu, na ile kutu huanza kidogo kidogo, na kisha hufikia mahali moyo mzima mwanadamu ukawa umepigwa na kutu. Jambo la kwanza ambalo huutengeza moyo wa mwanadamu ni qiraatul Qur'ani tadabburan, kuisoma hii Qur'ani hii kwa kuizingatia ni mojawapo ya asbab zinazoutengeza moyo wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alisema, Bismillahir Rahmanir Rahim, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu asema, lau hii Qur'ani ambayo ametuteremshia sisi, lau angeliiteremsha juu ya jabali, kwa kuwa jabali laielewa Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu asema, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeliona lile jabali lanyenyekea la pasuka pasuka kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amejalia ndani ya Al-Qur'an Zamani mwanadamu anapoisoma na akawa yuwaizingatia Qur'ani kama ile, akawa yuwaifikiria Qur'ani kama ile, yuwaipeleleza Qur'ani kama ile, Mwenyezi Mungu amejalia mwanadamu kama yule moyo wake huwa wasafishika mara kwa mara kupitia kwa Al-Qur'anul Karim. Mahali panaposomwa Al-Qur'ani, mahali pale huingiliwa na utulivu. Mwanadamu anayesoma Qur'ani moyo wake hupata utulivu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja ameketi, amekuja sahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, jana nilikuwa nikisoma Suratul Kahfi na farasi wangu nilikuwa nimemfunga kando yangu. Nikisoma Suratul Kahfi nikamuona yule farasi yuwafanya kama kurukaruka kidogo hivi, sikujua nini ya Rasulullah. Mtume akamwambia, tilka sakina, hiyo ni sakina, ni utulivu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuteremsha kwa sababu mahali pale pasomwa Al-Qur'anu Al-Karim. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, moja au kubwa ya mambo yanayotengeza hizi nyoyo zetu na moja ya mambo yanayofanya moyo wa mwanadamu usipigwe na kutu ni kuhakikisha ana uradi wa kuisoma Al-Qur'anul Karim. Na si lazima tukisema kuisoma Al-Qur'anul Karim labda isifahamike kwamba twazungumza mtu kila siku awe ni lazima asome juzuu 3, juzuu 2. Jiwekee uradi katika maisha yako kila siku, hata kama ni karatasi 2. Jiwekee uradi katika maisha yako kila siku, hata kama ni karatasi 1. Jiwekee uradi katika maisha yako kila siku, hata kama ni aya 10, ni aya 5. Almuhimu, jaribu kila siku uwe una wakati umeutenga, huu ni wa kusoma Al-Qur'anul Karim. Hili ni jambo la kwanza ndugu zangu watukufu Waislamu, ambalo lina ilaka kubwa na kuutengeza moyo wa mwanadamu. Katika mambo ambayo huutengeza huu moyo wa mwanadamu ni khalaul batni. Katika mambo yanayotengeza moyo wa mwanadamu ni khalaul batni. Khalaul batni ni hili tumbo lisiwe mara kwa mara limeshiba. Mwanadamu hazuiliwi kula akashiba, lakini mwanadamu kila akila kwa kipimo akawacha nafasi mwili wake usiwe na uvivu, mwanadamu kama yule atatengekewa zaidi kuliko mwanadamu ambaye hula mpaka akafikia mahali kupumua yuwapumua na mdomo. Sheikh, mwana mtu amekula mpaka kupumua yabidi afungue mdomo, manake lao atafunga mdomo, nafasi ya kupumua pia hana. Ulaji ambao ndio leo uliosababisha maradhi. Leo ukisikia mtu ana sukari, leo ukisikia mtu ana presha, leo ukisikia hili na hili, ukisikia mtu atakwambia mimi nina gesi, mtu atakwambia sijui na hivi, yale yote ukiangalia chanzo chake na asili ya matatizo yale ni ulaji mbaya, ulaji usiokuwa na mpangilio ambao leo ndio unaotudhuru. Ulaji usiokuwa na mpangilio pamoja na mwanadamu kutaushughulisha mwili, kuufanyisha mazoezi au kazi ngumu ngumu, ndio uliofikisha leo maradhi haya yamekuwa ni kama fashion. Leo mtu akikwambia nina maradhi na sukari ni fashion siku hizi, si maradhi tena ya kushtua. Mtu akikwambia nina pressure ni fashion. Imefikia mahali mtu akikwambia sina pressure, sina sukari, huyo ndio wa kushangaa, imekuwaje huyu mpaka leo hana pressure, hana sukari? Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi kama hayo inshallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, ma malaa ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, mwanadamu hajajaza chombo kibaya zaidi kuliko hili tumbo lake. Mtume asema bihasbi ibni adama luqaimatin yuqimna sulbahu, yatosha mwanadamu akiwekewa chakula ale matonge ya kuhesabu kiasi cha kwamba ule mgongo wake usimame vizuri, yani ale kwa kiasi cha kwamba aweza akafanya kazi zake, aweza akajishughulisha. Mtume akasema fa in kana la budda, Ikiwa hakuna budi mtu ale sana, kina sisi sasa, Mtume atolea dawa asema fa in kana la budda, ikiwa hakuna budi mtu ale sana, Mtume asema fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Kama hakuna budi, jaribu tumbo lako uligawanya nafasi tatu. Thuluthi moja weka chakula, thuluthi moja maji ya kunywa, juisi, thuluthi moja Mtume asema li nafasihi. Hiyo thuluthi moja iache angalau uweze kupumua, uweze kuvuta pumzi. Lau binadamu tutafuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya kula, lau tutafuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu katika masala ya kula, hakuna mwanadamu atakayeshtakia ugonjwa. Mwongozo wa Mtume katika kula ni hii hadithi tuliyozungumza, ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi. Na mwongozo wa Mwenyezi Mungu katika kula ni kulu wala tusrifu, kuleni na msifanye nini? Israfu. Maana yake kuleni kwa kiasi. Wanasema wenyewe aya ambayo ni tiba ya mwanadamu ni hii aya, kuleni wala msifanye israfu. Mtu asile mpaka akapitiliza, kwa sababu kulifanya hilo ni moja katika mambo ambayo humletea maradhi mwanadamu. Katika mambo yanayoutengeza moyo wa mwanadamu, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema ni qiyamul layl. Qiyamul layl, kusimama usiku. Mwanadamu awe na uradi usiku, awe yasimama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi naenda haya mambo haraka haraka kwa sababu Ustadh Mahmud na yeye pia apate nafasi kidogo kwa ruhusa ya doktor, na yeye atueleze japokuwa mawili matatu, kwa sababu lengo ni dawa, na ni kama alivyozungumza doktor, akizungumza Ustadh Mahmud, akizungumza yeye, akizungumza yoyote, almuhimu ni ile dawa ifike mbele. Kwa hivyo tutazungumza haraka haraka ili ustadh wetu Sheikh Mahmud na yeye pia atabaruku, japokuwa ni dakika mbili tatu, tuwe tumeweza kushirikiana katika jambo kama hili. Qiyamul layli, kusimama usiku, ni katika mambo yanayotengeza moyo wa mwanadamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Kisha Mwenyezi Mungu asema inna nashi'atal layli, inna nashi'atal layli, hakika kisimamo cha usiku kina sifa gani? Mwenyezi Mungu asema hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, kisimamo cha usiku ndicho chenye kuukaza zaidi moyo wa mwanadamu na ndiyo maneno yaliyonyooka zaidi kwa mwanadamu wakati ule. Ikiwa mwanadamu yuwataka kitu ambacho kwamba kitaukaza moyo wake, kitautengeza moyo wake, basi ni kisimamo cha usiku. Na ni kama tulivyozungumza katika Qur'an, tunapozungumza swala za usiku hatumaanishi kuwa mwanadamu lazima usiku mzima aswali, lakini mwanadamu ajiweke uradi, hata kama ni baada ya adhana ya kwanza, ajiweke uradi baada ya adhana ya kwanza, kabla ya adhana ya pili, awe atajitahirisha mwanadamu kama yule, asimame aswali japokuwa ni rakaa mbili. Si lazima usimame saa 8 usiku, si lazima usimame saa 9 usiku, lakini weka alamu yako. Adhana ya kwanza ambayo sote tukubaliana, adhana ya kwanza huadhiniwa bado ni usiku, alfajiri haijatokea. Ile baada ya adhana ya kwanza ukiamka ukajishughulisha mwenyewe ukamaliza, kisha ukasimama ukapata rakaa zako mbili, ukasoma Qur'ani yako kidogo, ukisikia adhana ya pili ukaja msikitini ukapata rakaa zako tahiyatul masjid, ukapata rakaa mbili za alfajiri, kisha ukaleta adhkari zako ngojea swala ya jamaa. Yatosha rakaa mbili zile ulizoziswali usiku kuwa umepata fadhila ya qiyamul layl. Kwa hivyo katika mambo yanayotengeza moyo ni mwanadamu awe na mazoea ya kusimama usiku. Katika mambo yanayotengeza moyo wa mwanadamu ni at-tadarruu inda sahar. At-tadarruu inda sahar, mwanadamu awe na mazoea ya kumuomba Mwenyezi Mungu wakati wa maladaku.
Ule wakati ambao Mwenyezi Mungu asema, hadithi Mtume katika hadithi al-Qudsi, yanzilu rabbuna ila samai dunya, ikibakia thuluthi ya mwisho usiku, zile rehema za Mwenyezi Mungu hushuka mpaka katika wingu wa kwanza wa dunia. Mwenyezi Mungu ikawa auliza, hal min mustaghfirin fa aghfira lah, hal min taibin fa atuba alayhi, hal. Je, kuna mtu ambaye kwamba yuwataka riziki tumpe riziki? Je, kuna mtu ambaye yuwataka kusamehewa madhambi tumsamehe? Je, kuna mtu ambaye ataka yuwaleta istighfari? Kipindi kile mwanadamu ainue mikono amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lao utamwomba Mwenyezi Mungu kipindi kile, dua yako ni mujarrab, Mwenyezi Mungu atajibu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasifu waja wema alikuwa akiwasifu akisema, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Waja wa Mwenyezi Mungu katika mambo yatakayowatia peponi ni qiyamu llaili na atadharruu fi waqti sahar, kusimama usiku na ikifika wakati wa maladaku mwanadamu kuleta istighfari ni katika mambo yanayomsaidia sana mwanadamu kuutengeza moyo wake. Tumalizie ndugu zangu, katika mambo yanayotengeza moyo wa mwanadamu ni mujalasatu salihin. Mujalasatu salihin, wana msemo Waarabu wanasema as-sahibu sahibun, rafiki huvuta. Rafiki huvuta. Yeyote ambaye ni rafiki yako, imma wewe utamvuta katika yale yako au yeye atakuvuta katika yake. Mmoja katika wanazuoni wetu wa Lamu, Mwenyezi Mungu amrehemu, kisa hichi tumetolewa na Albidh rahimahullah, alimamu Rahil. Mmoja katika wanazuoni wa Lamu, kulitengezwa chama pale Lamu ambacho si kizuri. Yule shekhe akafikiria nifanye nini, akaona miongoni mwa njia za kuwatengeza watu ni mimi nijiunge na kile chama niwatoe. Nikitaka kuwatoa kwa nje siwezi, afadhali niwatoe nikiwa ndani. Yule bwana akajiunga katika kile chama. Baada ya muda mdogo akakitoka kile chama, akaulizwa vipi? Asema nimeingia niwavute, kitahamaki navutwa mimi. Nimeingia niwavute niwatoe, nikitahamaki navutwa mimi nipelekwe. Nikaamua afadhali niachane nao. Na hii ndiyo tabia au ndiyo ada ya urafiki. Ada ya urafiki, imma ni mmoja amwathiri huyu au yule amwathiri mwenzake. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa taufiki, marafiki zako ni watu wema, hakuna namna ila watu wale watakuvuta wewe katika yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema Malik ibn Dinar, Malik ibn Dinar mmoja katika wanazuoni mawali wakubwa waliotangulia. Wanasema mwizi aliingia nyumbani kwake usiku. Malik ibn Dinar akawa amesimama mwenyewe yuwaswali, na yule mwizi yomjua Malik ibn Dinar kwamba hawezi hata kunishughulikia. Yule mwizi akajaribu kwamba apate kitu cha kuiba, akachungulia chungulia nyumba nzima, haoni kitu kinachostahiki kuibiwa, nyumba nzima. Malik ibn Dinar alipopiga salamu, yule bwana kwa kuwa hakupata kitu akataka kutoka ende zake. Malik ibn Dinar akamwambia, sasa untafuta cha kuiba hakuna, waonaje ukija hapa tukamtaja Mwenyezi Mungu? Yule bwana akamwambia naam. Akaja akaketi na Malik ibn Dinar, wakaleta adhkari, wakamtaja Mwenyezi Mungu, wakamsabia mpaka ikafika wakati wa alfajiri. Akamwambia twende msikitini tukaswali. Na yule bwana ni mwizi yojulikana pale mjini. Walipotoka, kila aliyewaona hawa wawili ameshangaa. Watu kawaulizana, imamun kabirun wa sariqun kabir, imamu mkubwa na mwizi mkubwa wamfuatana leo, kuna nini? Malik ibn Dinar alipoingia msikitini kule, bwana akamwambia, vipi shekhe, umekosa watu wa kufuatana nao, wafuatana na wezi? Malik ibn Dinar akamwambia, jaa liyasriqana fasaraknahu, jaa liyasriqana fasaraknahu, alikuja nyumbani atuibie, lakini alipokosa kitu sisi tumemuiba yeye, tumemleta msikitini Inshallah atakuwa ni mtu mwema. Yule bwana akabadilika kuanzia sarikun kabir mpaka akawa ni abidun kabir, akawa ni mfanya ibada mkubwa, kwa sababu amesuhubiana na watu wema. Na hii, ndugu zangu watukufu Waislamu, ndiyo njia ya muamala. Muamala tunamaanisha daia ni lazima aipatilize nafasi. Angalia Malik ibn Dinar, amekuja mtu yataka kumwibia, Malik ibn Dinar akaitumia ile nafasi kumleta katika njia ya haki. Si lazima daia kila mahali achukulie mambo kwa njia ya tashaum kwamba ni ukorofi. La, kuna baadhi ya mawaqif daia akipambana nayo lazima mawaqifu yale yangawa ni mabaya, yeye aweze kuyabadilisha, ayatumie vizuri katika dawa, kwa sababu huenda kubadilisha maukifu kama yale yakamwathiri mtu mmoja, yakamleta katika njia ya haki. Doktor, kama utaniruhusu mimi nikome hapa, dakika zilizobakia na Sheikh Mahmud naye pia tabaruku kidogo azungumze. Mimi sina amri mbele yako, na wewe wajua bwana. Maashara almuslimin, tuwashukuru kwa hudhuri yenu na uzuri wa kusikiliza kwenu. Inshallah tutamuomba mwalimu wetu Fadhilatul Ustadh Mahmud na yeye inshallah kae kidogo azungumze kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu atamfungulia, na namfahamisha Ustadh Mahmud usiwe na wasiwasi na wakati. Sheikh Abdussalam asema wakati hapa ni wa doktor. Kwa hivyo doktor akikuangalia basi ujue yukwambia kuwa swala imefika, lakini mwida haja kuangalia, wewe tupe na sisi tuko tayari kusikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuanzia Muhammad mpaka Saudi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutukutanisha na kutujumuisha katika nyumba yake tukufu katika wakati mtukufu baina al-maghrib wal isha. Madhumuni na makusudio ni kwa ajili ya kukumbushana na kuweza kuhimizana kwa ajili katika mambo ya dini. Na walionitangulia kuzungumza ni mafasaha zaidi, kwa sababu ni daktari, na wa pili tumesifiwa ni Ustadh Muhammad, ambao jina la Muhammad ambalo ameeleza daktari jina la au akaeleza na akatufahamisha kwa uchache utukufu wa jina la Muhammad. Sasa daktari amemzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao tupiga mfano akasema wale haikasahau Maturki, ukimtaja Mtume sallam wanaweka mkono wao katika kifua, katika moyo, kuonesha kwamba Mtume yuko ndani ya moyo. Na Ustadh Muhammad akaja kuutengeza ule moyo ambao wataka uwe ni wenye kumuigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao moyo ndio mashini ya mwanadamu inaompeleka au inamuendesha mwanadamu. Kwa sababu lolote kwanza huingia katika moyo, kisha ikaingia katika fikra, kisha na sasa likawa ni wenye kutekelezwa. Kwa wale mtu naangalia fikiri time imekwisha, na sasa ona amerudi naangalia time imekwisha. Kwa hiyo moyo ndio unaompeleka mwanadamu. Ukitengea moyo, kama watu ambao Mtume anasema inna fi jasadi mudgha, Katika moyo wa mwanadamu kuna kinofu au kipande cha nyama. Kipande hichi kikitengea, mwili mzima umetengea, na kipande hichi au kinofu hichi kiharibika, basi ni mwili mzima nao umeharibika. Ina maana kwamba kuharibika kwale ni kuoza, kwa mwili nao utaoza. Ni kwamba ule mwili au ule moyo haupeleki message katika viungo kwenda kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu umetawaliwa, umeingia ile kutu na umetawaliwa na Ibilisi kwenda nao. Na mimi nitagusagusa kidogo kutengeneza hali zetu ambazo tumeghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukawa ni wenye kuathirika na uhai ambao kwamba tuko nao kwa sababu ya mughafala. Kughafilika tuzilu neema, ile mtu kughafilika huondosha neema ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuitumia. Ughafilika, pengine umepewa neema ya ilmu, ukaghurika kwamba elimu kama ile hakuna ambaye anajua kukushinda wewe. Umepewa neema ya mali, neema kama ile ukaona kwamba huwezi kuyatumia mali kama yale kumridhisha au katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi katika ulimwengu tunaishi unavyoishi, lakini tuna maisha mafupi katika ulimwengu na tuna maisha marefu katika barzakh na tuna maisha ya milele mbele katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo yake juu ya udhaifu wetu katika amali zetu. Kwa hiyo ghafilika, kwa sababu moyo umeghafilika na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mwenye kusema asema, anta fi ghaflatin wa qalbuka sahi dhahaba al-umru wa dhunubu kamahi. Anta fi ghaflatin, wewe uko katika ghafla, uko katika ulimwengu, uko katika bahari na kustarehe za starehe za ulimwengu. Anta fi ghaflatin wa qalbuka sahi, na moyo wako umesahau yale ambayo umeumbiwa na Mwenyezi Mungu kuja katika huu au kuletwa katika huu ulimwengu. Umeletwa kwa sababu gani? Dhahaba al-umru wa dhunubu kamahi, umri unakwenda, kila unapokwenda, ukiamka ukiwa na afya waona bado, na angalau ukiamka ukasema alhamdulillah alladhi, kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuhuisha baada ya kukufisha. Karibu wengi hapa tumepanga leo, nikilala asubuhi nikiamka nitakwenda mahali fulani, nitakwenda mahali fulani. Ni wachache ambaye kwamba nikilala Mwenyezi Mungu akiniamsha salama salimini, kwanza nitakwenda nikamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasema kwamba haimaanishi kwamba tusipange dunia. Maadamu tuko katika dunia, lazima na dunia tuipangie, lakini akhira tuikumbuke zaidi. Tusahau tukijua kwamba kitu ambacho kwamba kitakachokutufuatia ni almauti, mauti ambayo Mtume sana tuambia tuwe ni wenye kuyakumbuka kwamba kuna jambo la kwamba litavunja ile ladha ambayo kwamba sisi tuipenda nao ni kuishi katika ulimwengu. Sasa wakalbuka sahi, na moyo wako umesahau na umri unakwenda. Ndio mmoja akasema Nabii Yakub alikuwa ni rafiki ya Malakul Maut. Siku moja Malakul Maut akamtembelea, akamuuliza, azairan jita am qabidan, umekuja kunizuru, yani kunitembelea, au umekuja kuchukua roho yangu? Malakul Maut akamwambia, la, nimekuja kukutembelea tu leo, sikuja kukuchukulia, kuja kuichukua roho yako. Malakul Maut akamwambia, basi ikiwa ninakaribia, yani nakaribia kuondoa katika ulimwengu, njoo unifahamishe ili niweze kuendelea kufanya ibada zaidi. Akamwambia, si umechukua ahadi, nimechukua ahadi, nitakuletea ujumbe au nitakufahamisha kwamba siku zako ziko karibu za kuondoka katika huu ulimwengu. Malakul Maut akakaa, muda ukapita, akaja tena akamuuliza swali lile la kwanza, umekuja kunizuru au umekuja kunichukua roho? Malakul Maut akamwambia, la, bal jitu qabidhan, nimekuja kuichukua roho yako. Akamwambia, si wewe ulichukua ahadi kwamba utanifahamisha au utaniletea habari kwamba siku zako zimefika au zakaribia, bado mwaka mmoja, bado miezi, bado masiku, bado Mbona hukufanya umechukua ahadi? Akamwambia la, bal faaltu, nimefanya, nimekutumia wajumbe wawili au watatu, kwani hawakuja? Bala hawakuja. Akamwambia wamekuja, lakini wewe hukufahamu. Akamwambia bayadhu sha'rika ba'da sawadi, weupe wa nywele zako baada zilikuwa nyeusi, hakuna hata nywele moja. Leo angalia kichwa chako kimekuwa nywele nyeupe zote. Wala imaanishi nikasema hivyo venye nyeupe kwa sasa sema nitakufa haraka, huyu jamaa kuja kutoa pizza, la, ni kwamba ni ishara kuonesha kwamba unapokwenda ni karibu zaidi. Kwa hiyo nilikuletea wa kwanza ulikuwa nywele nyeusi, sasa nywele zimekuwa nyeupe. Wa pili akamwambia udhaifu wa mwili wa nguvu zako baada kuwatika, umekuwa huna tena nguvu. Ulikuwa ukibeba vitu vizito vizito, ulikuwa ukila mpaka nafasi zote ukizitia kitu kimoja, kama tulivyoambiwa ile nafasi tatu hutaki kuzigawanya, wewe wapiga tu wapiga tu. Ulikuwa una uwezo mpaka utasikia watu wengine wanakuambia, unaweza ukala mzee ukala, kwambia wewe zamani zangu bwana, umenipata mimi nishafanyaje, nishakwisha, lakini nilikuwa nipiga peke yangu. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanyaje, wakula. Sasa hawezi tena kula, piga tonge mbili tatu, hawezi tena. Zile nguvu ambazo kwamba alikuwa nazo hana tena. Jambo au mtu wa tatu, mjumbe wa tatu ambaye nimekutumia, akamwambia kuinama kwa mwili wako baada ulikuwa ukisimama kisawasawa na kifua mbele, lakini leo wenda na huko inama au washika na gongo au fimbo au bakora watembea nayo. Ulikuwa ukitembea na miguu yako, ukitembea na ukiona kwamba pengine na wale wengine ambao hupiga waenda na gym kama kina Ustadh Muhammad na gym, basi ukitoa kwa kifua mbele. Sasa huwezi tena, kwa sababu zile nguvu kila zinapokwenda kupungua. Kwa hivyo katika kutengeneza moja la kutengeza moyo ni kukumbuka kwamba mimi kuna siku moja nitaondoka katika ulimwengu. Ishi unavyoishi, lakini unajua kuna siku ambayo utaondoka, nitengeze nini? Kule unapokwenda ni zawadi, yatakana mtu ajiandae nayo. Kama sisi tumetoka na daktari ametoka Nairobi kuja hapa, hakuinuka tu na kufanyaje na kuinuka kwamba mimi naweza zangu Eldoret nenda kuzungumza, bali amepanga akatoa maposta kuonyesha nitakwenda huku na huku katika mipangilio. Sisi hatukuinuka sema tutoka twenda rihla, tumepangilia ile rihla tukahitajiwa nini katika msafara kama ule. Kwa hiyo na sisi tuhitajie kwa mtajua kwamba ni msafara, kila mmoja atapita njia kama hii, yatakana maandalizi, na maandalizi makubwa ni kuweza kuandaa moyo, kuweka ile takwa Allahi, ucha Mungu. Kwa sababu unapokuwa na takwa Allahi katika moyo wako, basi na mambo yako yote yatakuwa ni mazuri. Wengi wameifasiri takwa ni kitu gani? Lakini tukishika maneno ya Sayyidina Ali karamallahu wajha, asema at-taqwa hiya al-khawf min al-jalil wal-amalu bit-tanzil waridha bil-qalil wal-istidad li yawm ar-rahil. Taqwa hiya al-khawf min al-jalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa Mwenyezi Mungu si kwamba utamuona umkimbie, bali ni kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha kuyafanya na ukaepuka yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha usiyafanye. Hiyo ndio al-khawf min al-jalil. Wal amalu bitanzil, na kuitumia Qur'an katika maisha yako yote utakapokuwa katika, ikiwa ni mwanabiashara, ikiwa ni mwanasiasa, ikiwa ni una cheo mahali fulani, ikiwa ni mwalimu, ikiwa ni mwanafunzi, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama, yale maisha yote yako yametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Vipi utayapeleka maisha kama yale? Ikiwa ni mfanyabiashara, uangalie Qur'an imekuamrisha wewe ufanye vipi, na Mtume sallam biashara yako ifanye namna gani. Wal ridha bil qalil, na kutosheka na kichache kile ambacho kwamba amekupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitake makubwa, Ridhika kwamba haya alionipa Mwenyezi Mungu, utaishi na huku una neema. Wa ila takun tardha bihi ishta fil hazani, ikiwa kuridhika nayo utaishi ukiwa huku una huzuni, kwa sababu kwa nini fulani amekuwa hivi, kwa nini fulani amekuwa namna hii, au kwa mfano, kwa nini dokta amekuwa julikaniwa daktari, na mimi kwa nini tulikuwa tukisoma pamoja tukaenda pamoja, au kwa nini yeye ni si mimi? Sasa waishi na huko wahuzunika, waungulika, kwa sababu kuridhika na kile cheo ambacho kwamba au mahala ambapo amekuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukaona kwamba hili ndio Mwenyezi Mungu amenijalia, ukainua mikono ukasema alhamdulillah, utazidishiwa na utaona kila jambo linakuwa sawa sawa. Lakini ikiwa wewe, kwa nini fulani amekuwa vile, mbona si mimi, mbona ni fulani, utakuwa wewe kila siku wanung'unika na hasadi itaingia katika moyo wako. Walistidadi liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya kuondoka, ambao kujiandaa ni kufanya amali nzuri ambazo ndio kitakachokusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo na mimi nimetabaruku, nimeambiwa kwa amri ya daktari na amri ya mudiri, kwa sababu nisingemfuata daktari angenipa mshahara huo, angenifukuza. Ikabidi nikubali na mimi nisimame nizungumze, nichunge unga wangu inshallah. Inshallah, kwa Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi. Waja min alladhina yastami'una qawla fattabi'una hasana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Maashara muslimin, tukusimama kuzungumza, lakini imamu wetu Ustadh Abdussalam amependa tuutambulishe msafara ambao tuko nao, ambao tumesuhubiana kutoka Mombasa. Kwanza kabisa tunao vijana ambao wametakharaji kwetu Markazu Salihin, tumefuatana na wao. Huyu ni kijana aitwa Naaman, ni ametoka Kitui na amemaliza kwetu Markazu Salihin. Takbir ni jina lake. Huyu aitwa Takbir. Sasa kila mahali tukisema takbir usema Allahu Akbar, lakini ndio jina lake aitwa Takbir. Ni kijana kutoka Tana River, kadhalika amemaliza katika Markazu Salihin. Tunaye Luqman Omar, kadhalika amemaliza katika Markazu Salihin. Tunaye Ustadhi Salman Anwar, pia kadhalika katika khiriji wa Markazu Salihin, na kadhalika tumesuhubiana na Mheshimiwa Mbarak. Mheshimiwa Mbarak huyu bwana ni wakili na vile vile ni director wa water katika Coast, ni Mr. Water kwa sasa, na alhamdulillah hii safari ameibeba kiasi kikubwa, manake gari ni yake, madereva ni wake, na Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Tunaye dereva wetu Omar, na kadhalika tunaye dereva wetu mwingine Swaleh. Huu ndio msafara ambao tumesuhubiana nao, na tunaye mwanafunzi wetu ambaye bado hajamaliza aitwa Muhammad Omar, ambaye kidogo kidogo hutupeleka peleka live na kijisimu. Kwa hivyo tushukuru, huu ndio msafara ambao tuko nao. Tumuomba Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki tuweze kumaliza. Ni sisahau tunaye Sheikh Anwar. Ikiwa ni ilmu ya faraidhi, basi Sheikh Anwar yuwarithi kwa aswaba na yuwarithi kwa furudhi, atarithi kwa fungu na atarithi kwa aswaba, kwa sababu tumetoka na yeye Kisumu tumefika hapa, na sisi kesho tuelekea Nandi Hills, na yeye kesho yufuatana na doktor waelekea Uganda. Sasa huyu bwana ana thawabu nyingi, kama ni faraidhi huku kwenye furudhi amerithi, na upande wa taaswibi pia kadhalika amerithi, ametushinda sote. Jambo la mwisho, ndugu zangu watukufu Waislamu, tutamuomba doktor achukue hata kama ni dakika 5 kwa maombi ya ustadhi wetu Abdussalam, Awape naswaha hawa wanafunzi ambao yeye Ustadh Abdussalam yuwasomesha. Ameniambia kwamba hawa wanafunzi kila wakiona klipu zako, wakiona klipu zangu husema twatamani ima tuwe kama Ustadh Muhammad au tuwe kama Dr. Mbarak. Sasa twamuomba daktari inshallah awape nasaha hawa vijana wawe kama wewe, lakini kwa hivyo inshallah tafadhal, wanasihi vijana, wape zile njia ambazo umetumia mpaka ukafika hapo, ili na wao inshallah wajitahidi, ili ala alaqali kama hawakukupita basi wafike hapa ambapo wewe umefika. Shukran.
Mashallah. Kabla nasiha ni stahiki zaidi Fadilatul Mudir, kwa sababu katika upande wa kusomesha yuko miaka mingi, makamu yake ni kubwa zaidi, lakini kufuata amri kidogo niseme sikate mshahara lakini kidogo. Mwenyezi Mungu ampe umri na afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha sa'altumullah aljanna fasaluhu alfirdaus, mkimwomba Mwenyezi Mungu pepo muombeni ile ya juu kabisa. Kwa hivyo inshallah dua zenu juu yetu, sio makamu yetu, juu yetu. Sisi bado pia ni wanafunzi wadogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kiwango cha juu kabisa katika ilmu. Ili mufikie kiwango cha juu katika ilmu, mnahitajia mshikamane na misingi ya elimu. Na misingi ya elimu ni minne kama wanavyotuambia maulama: Sheikhun Fattah, Aqlun Rajah, Kutubun Sihah, Mudawamatun wa Ilhah. Haya mambo manne muhimu sana mshikamane nayo. Sheikhun Fattah, mpate sheikh ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa fathi katika elimu. Wasemi ni wengi katika zama zetu, lakini wasomi ni wachache. Wasemi ni wengi, wasomi ni wachache. Si kila anayepanda mimbar ama anayesimama mbele ya watu kuzungumza ashakuwa ni msomi. Uangalia wapi unachukua elimu yako. Sayyidina Imam Malik akisema, inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini, angalia mnaichukua kutoka kwa nani. La pili ni aqlun rajah, akili ambayo kwamba utaitumia katika usiilaze akili yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu mimi na wewe kama wanadamu kwa akili. Sasa akili kama hii, jambo la kwanza ihifadhi, usiharibu kwa kupitia wenye kuharibu akili. Pili, akili kama hii ikuze, usitosheke tu kwa kile unachokipata katika halaka. Nenda jisumbue kuingia maktaba, kasome, fanya utafiti zaidi, itumie akili yako zaidi na zaidi katika kupekua mambo. Aqlun rajah. Naam. Alafu kuna kutubun siha, vitabu vilivyosihi. Kutubun siha, kwa sababu vitabu vimekuwa vingi siku hizi, kuna mpaka hivyo visandwich hivi vya peji 40 50 vatolewa vya kupoteza watu na magaidizwa kule hata viuzwe. Sasa angalia ni kitabu gani unasoma. Vitabu vya turathi vyazidi vina baraka ndani yake, vile vimesihi na vimepokewa na umma kwa kabuli na maulama wamepokea kwa kabuli. Kisha kuna mudawamatun wa ilhah. Elimu yataka mudawama, sio umepata nafasi kidogo umekwenda Markaz Salihina, baada ya miezi miwili umetoka umekwenda kupumzika, urudi tena baada ya miezi 6, hakuna elimu utakayopata. Mudawama lazima udumu ndani yake katika kule kusoma na ukariri kwa wingi. Wengine wanasema atakraru yaj'alu al-himara faqiha, kule kukariri kumfanya hata yule punda akawa ni faqihi. Nenda katika baadhi ya miji ambayo kwamba bado wanatumia punda, yule punda ile njia anayotumia kila siku, azakumullah, njia ni ile ile, basi anaweza kwenda peke yake siku nyingine kwa sababu ameizoea. Kifu mwanadamu mwenye akili akiwa atafanya takrar, atafanya mudawama katika ile jambo. Kwa hivyo mtakaposhikamana na misingi kama hii minne ya elimu, Kuna kiu, kila anachokisikia yeye anakunywa, kila anachokisikia kizuri si kizuri, yeye anakunywa tu. Kisha anafika katika marhala ya lama, anakuwa lawam, malawama mingi na ushindani, atakushindana hata na walimu wake, ni mjuaji zaidi, kila anayepambana naye yeye ajua zaidi yake. Kuna kijana mmoja alitoka pande za Morocco, Fas kule, akaenda Kurtuba kusoma Andalus, Spain kwa sasa. Akifika kule ameanza kushindana na walimu. Mmoja ikamuudhi ile, akasema atana talibun min ahli fasi yujadilu fil kitabi wa fil qiyasi wama fasu bibaldatihi walakin fasa yafsu fisaan fahuwa fasi. Amekuja kijana kutoka Fas, mji uitwa Fas, yujadilu fil kitabi wa fil qiyas, asema wama fasu bibaldatihi, kusema kutoka Fas hatumaanishi Fas ule mji, isipokuwa ni Fas gani? Fas ile ya lugha. Fasa katika lugha ametokwa na upepo, fahuwa fasi, yani mtokaji upepo. Imemuudhi sana kutokana na kule shinda shinda. Kwa hivyo hii marhala mbaya sana hii alama hii, takao makini hasa vijana waliokuwa katika unfuani wa shabab, damu moto, ashajua masala mawili matatu katika ilmu, basi anaona hakuna kama yeye. Alafu kuna mimi. Ukishafika kwenye mimi unakuwa mutamakini, unatulia. Chochote unachoambiwa unajua hii ni kauli ipo katika madhehebu fulani na dalili yao fulani. Tunataka mufike kwenye mimi, musishe katika ain wala katika lam. Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah, kunjulie vifua vyenu, warzuka ilman nafi'a tamkan khasha. Ikiwa kuna panapopungua tutaongeza ama takamilisha mudiri inshallah. Salamu. Dakika moja kwa ufupi, tuna katika msafara wetu tumekuja na ndio katika fiqh kuna sunna zaidi ya 1000 katika ibada ya swala. Na ibada ya swala zile raka nne tutakazoswali saa hizi za Isha zina sunna zisizopungua 1000. Na Al-Habib Saad ana kitabu chake amekitunga 500 sunna, akataja sunna 500 katika hizo 1000. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa tawfik, tumekusanya 100 katika hii karatasi. Bismillah, tutawaganyia. Lengo ni kila mmoja kuboresha swala yake karibiane na swala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusome polepole, tujaribu kuimplement, kuifanyia kazi inshallah, mbili mbili kila siku, matatu tatu. Angalia zifanyie kazi katika swala yako, ili swala ile iwe itakuwa karibu zaidi na swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, baada ya swala mtapewa pale mlangoni. Salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama si kwa ajili ya kutoa shukrani. Wanaostahili kutoa shukrani ni wazee wetu, ikiwa miongoni mwao Sheikh Muhammad, Sheikh Said pale, Sheikh Omar, Abu Junaid na mzee wetu pale nyuma. Katika wao insha Allah mmoja watafikiana wao, yule atakayesimama kutoa kalimatu shukr. Hawa ni walimu walionifundisha mimi, akiongozwa na Fadilatu Sheikh Muhammad, Ustadh Anwar, Ustadh Mahmud pale na Doktor. Tumepitia katika mikono yao, na si mimi peke yangu ambaye kwamba niko huku. Kuna Ustadh Ismail ambaye ni imam wa Masjid Majmaul Khairat, ni katika wanafunzi ambao mimi niliwapata madrasa wakimaliza, wamemaliza mbele yangu kitambo, sisi tukafuata baadaye kupitia kwa mikono ya Fadilatul Mudir. Miongoni mwao akiwa ni Ustadh Ali. Ustadh Ali maarufu mwamjua, yuko hapa Ummahat, Ustadh Ali yule pale ni katika, sikumpata kamwe yeye pia, nilikuja nikaambiwa amemaliza, amepitia katika mikono ya mudir. Kuna Ustadh Asad ni Katika pia wao sikuwapata, nimeingia madrasa nikaambiwa washafanya nini, washamaliza. Wamepitia katika mikono ya kina Ustadh Mahmud na Fadilatul Mudir. Kwa hiyo insha Allah wakija hapa hawajakuja kunitembelea mimi peke yangu, wamekuja wametutembelea sote, na ndio maana utaona Sheikh Ali hupotea saa zingine, lakini leo tumemuona kwa sababu amefurahi, mudiri ametembea, daktari ametembea, na yeye akaamua aje awaone walimu wake. Kwa hiyo insha Allah nafasi hii sasa tutaitoa kwa ajili ya mzee wetu kututolea kalima shukri insha Allah. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sijasimama hapa kutoa mawaidha, kuna vigogo hapa mashallah, Mbarak Awes, Daktari Sheikh Muhammad Mahmud na ndugu yetu Anwar hapa, mwenyeji mtu nusu, yani mtu wa Eldoret mmoja Kisumu, lakini sasa umetukimbia, lakini si neno, tuko pamoja. Kwa ujumla mimi nimesimama kutoa kalima ya shukr ambayo naomba dakika zenu 5 haitopita 10, maanake sina ujuzi wa kutoa mawaidha, wako wenyeji hapa. Na ile kitu kikubwa tuombe Mwenyezi Mungu na tumshukuru Mwenyezi Mungu waliokuja salama kwa ajili yetu na kwa ajili ya Waislamu wenzetu hapa kuleta maneno ya khairi, mambo ya taalima haya, warudishe salama, wakamilishe rihla yenu kwa usalama. Maanake barabara ndio hizi na sikukuu ndio hizi, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atawalinda. Na ile kitu kikubwa, hatutaja majina ya kila mtu, lakini Mwenyezi Mungu inshallah awape kila la kheri ya kueneza Uislamu, na tumefaidika pakubwa mambo ambayo hatujui tumejua leo. Mwenyezi Mungu inshallah aongezee himma, mueneze mpaka Uganda, Tanzania na Kenya kwa jumla. Na sasa hapa mimi sitaki kupoteza wakati mwingi, nafikiri vile vile toa shukrani kwa ndugu zetu wa Eldoret, waacha shughuli zao kama walioacha shughuli zao wageni kuja kujumuika pamoja. Hii ndio kufurahisha wageni wetu, japokuwa wao wametoka mbali kuja kwetu hapa, lakini furaha yao kuona sisi idadi zetu ni nzuri za kupendeza. Wangetukosa hapa ingekuwa tumedharau, lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atupe imani, tuendelee vikao kama hizi kueneza, sio hapa Eldoret peke yake na kwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi Said Isa Al-Amudi, japokuwa mtu wa Coast, lakini nimepotelea bara miaka nyingi, kutoka 1970 mpaka leo niko huko. Kwa hivyo mimi japokuwa sijakuja markazi zenu, lakini nilikuwa na mjukuu wangu akisoma kwenu, Abdallah Sharif Hassan ambaye wa Nakuru alifariki, alisoma kwenu, lakini hii leo tumewajua vizuri, tumeona vizuri. Inshallah tukutane siku nyingine inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kilichobakia sasa hii insha Allah tutaadhini, na baada ya adhana tutakimu, tutasali insha Allah. Shukran wa jazakumullahu khair.